Mama, nina mchango katika familia na jamii inayonizunguka. Mama ni nguzo katika familia. Mama ndio kila kitu, mama ndio ufunguo kwa mtoto. Mama ndo anayejua mtoto anaishije, mama ndo anayejua mtoto anaamkaje, anaendaje shule, familia yake ina nini, ina shida gani, ina raha, ina furaha, mama ndo anayejua. Tungemzungumzia mama kwa usahihi zaidi, mama ndio nguzo yani katika jamii. Kwa sababu ndo anayeshinda na watoto, ndo anayejua familia yake inaishije. Kwa upande wa malezi, kina mama tuna nafasi kubwa sana kusimamia malezi ya watoto. Kwa sababu mama ukikosea kumwangalia mtoto kuanzia utoto, umekosea kila kitu. Kwa sababu wewe mama si ndio mzazi na ndio unayejua kwamba mtoto wangu ana mwenendo wake ukoje. Yaani kabla ya baba, mama ni mtu wa kwanza kujua kwamba mtoto wake yukoje, ana shida gani, ana huzuni, ana furaha. Mama ndo mtu wa kwanza. Kina baba, acheni kutelekeza wake zenu. Acheni kuzalisha watoto ambao hamwezi kuwatunza. Wimbi la watoto ambao hawajui hata maisha yao baadaye yatakuwaje. Vijana wanapotea sasa hivi, mazingira yamekuwa ni magumu.
Nina ujumbe kwenu kwa jamii, hasa kwa sisi vijana na kwa wanaume pia, ambao mnafanya kuwatesa sana mama zetu. Kumbuka mnawaachia mzigo, mnawabebesha mimba ambayo wanabeba hiyo mimba kwa ndani ya miezi 9. Baada ya pale wanaonyesha mtoto na kumbeba ndani ya miaka 3. Bado pia mnamwacha mama huyo huyo hajihangaikie kujitafutia maisha. Siku hizi mna majina mnawaita single mothers. Sio wao wanapenda kufanya hivyo. Ila inauma sana. Naombeni na ninashauri sisi kama wanaume tusifanye hivyo vitu, tusitenge mama zetu, tusiwatese wanawake. Wanawake ni yani niseme ni figa ambayo inabeba kitu kikubwa sana. Especially kama mnavyoona, kama mnatenga mama hawa, mnaona sasa hivi tuna rais wa kwanza mwanamke katika taifa letu ile ambaye ana upiga mwingi sana, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo uwe mfano hai wa kufanya mambo kama haya. Naombeni tusiwatese mama zetu. Na pia hata kama amekukwaza basi miajenge, ila usimtelekeze na watoto. Unamwachia mzigo mkubwa sana. Asanteni.
Kwa jina naitwa Noel Hema. Mchango mkubwa niliopata katika maisha yangu kupitia mwanamke, kwanza amenifanya niwe mtu ambaye naweza kujitambua na kujisimamia mimi mwenyewe kama kijana katika level kama hii. Pia amenifunza mambo mengi ya kuweza kuishi na jamii, kujichanganya na jamii. Imenisaidia mimi pia kuweza kujisimamia mwenyewe. Licha tu ya mama, hata wanaonizunguka mabinti na madada wameweza kunisaidia mengi kama kijana.
Mimi naitwa Elisha Abeli, mimi ni dereva, najishughulisha na usafirishaji. Mwanamke mchango wake mkubwa, napokuwa labda nimetoka kwenye shughuli zangu nikimwacha na watoto, nakuwa nina amani na nafanya shughuli zangu kwa kujiamini, kwa sababu najua yupo kwenye mikono salama. Mimi kama mwanaume tunautambua mchango wa wanawake, kwa hiyo tunawathamini na kuwajali.
Kwa jina naitwa Rehema Paul Baegwa, najishughulisha na shughuli za printing. Mimi ni mwanamke hodari na shupavu, najiamini na ninajishughulisha katika shughuli mbalimbali ili kuweza kukuza kipato changu. Kwa hiyo nakushauri wewe kama mwanamke usijidharau, usijione kama hufai. Fanya kitu chochote ili usidharaulike mtaani, usinyanyasike.
Majina naitwa Robert Wilfred, ni mkazi wa hapa Singida, nafanya kazi Nkimedia. Mimi kwa upande wangu naona mwanamke ana mchango mkubwa katika maisha ya jamii yetu, kwa sababu mwanamke ukimwacha na familia anaweza akaitunza, akaipa malezi mazuri tofauti na ukimwachia mwanaume. Kwa hiyo upande wangu mimi napenda kuwapongeza juu ya hilo, na waendelee sana kuwa na bidii, wajiamini, wafanye shughuli za kuweza kuwapa maendeleo zaidi kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa. Kama mama yangu ambaye mimi naona kwangu amenipa matunda mengi, amenilea mpaka leo niko hapa.
Kukaa nyumbani kwanza sio vizuri. Kuna baadhi ya mahitaji madogo madogo inabidi uyatimize mwenyewe. Kwa hiyo unavotoka nyumbani ukaenda kutafuta kipato chako, kwanza unakuwa huru kufanya mambo yako. Kwa hiyo ndio maana napenda kuwa mwanamke shupavu. Ushauri wangu ni kwamba tupambane, tujitume, maisha sio marahisi hivyo, yana changamoto zake. Kwa hiyo tukijituma tutafanikiwa. Mimi ni binti shupavu.
Mwanamke ni shujaa na kiongozi wangu. Nakupenda mama.